Mechi imemalizika, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza mabao 2-1. Kiujumla kuna maeneo yote, mechi kwako ilikuwaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa aina hii ya matokeo ambayo tumeyapata, ndio riziki yetu kwa siku ya leo. Lakini kwa upekee kabisa tunawapongeza wapinzani wetu Tanzania Prisons. Leo walikuwa kwenye ubora wao na wametuweza kutuadhibu. Sisi kama Simba tunayapokea matokeo haya kwa maumivu makubwa. Tunapokea matokeo haya kwa uchungu mkubwa, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kupata ushindi, na kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo tulitarajia kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri hii leo. Sababu ya kwanza ni kutokana na ubora wa kikosi chetu. Tuna timu bora kuliko wapinzani wetu. Unapokwenda kucheza na timu ambayo umeizidi, maana yake unakuwa na asilimia kubwa ya kupata matokeo. Sasa ukija ukipata tofauti, hapo ndipo ambapo unapoanza kuumia zaidi. Lakini vile vile sababu ya pili ni kwamba tumetoka kufanya vizuri katika michezo mingi huko nyuma. Tumeshinda zaidi ya michezo 7 mfululizo. Lakini kama haitoshi, tumeshinda mchezo mgumu wa ligi mabingwa Afrika kwa ushindi mkubwa. Tayari timu ilikuwa na winning mentality, walikuwa na ile spirit ya ushindi. Kwa hiyo tuliamini ya kwamba tungeendelea na spirit ile, tuliamini ya kwamba tungeendelea na morali ile, lakini baada ya kwenda kwenye mchezo wa leo ikawa tofauti. Ubora wa Tanzania Prisons wao kuweza kutumia makosa yetu ukaweza kuwanufaisha na hatimaye kupata matokeo ya kufungwa kwa upande wetu. Kunaweza kukawa kuna sababu nyingi za kupoteza mchezo huu, ikiwemo uchovu, sababu ukiangalia tumetoka kucheza mechi ngumu siku 3 zilizopita, intensity ya mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, na baada ya siku chache zijazo unakuja kucheza na watu ambao wamepata muda mwingi wa kujitayarisha na kupumzika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani timu ilikuwa chini kidogo. Lakini unaweza ukaorodhesha sababu nyingi za kupoteza mchezo huu, lakini mwisho siku unabaki tu kumpa heshima mpinzani ya kwamba leo alikuwa bora kwa upande wake na akaweza kutumia kila nafasi ambayo ameipata. Tumefanya makosa mawili na yote mawili Prison ameweza kunufaika nayo. Kwa hiyo unamsifu kwa ubora huu aliokuwa nao, na alikuwa uzuri kwenye kila eneo, kwenye eneo la umaliziaji nafasi chache alizozipata ameweza kuzitumia, lakini alikuwa bora kwenye eneo la ulinzi na kuweza kuwadhibiti wachezaji na washambuliaji wetu wasiweze kufunga mabao. Yote kwa yote ni matokeo ya kuumiza sana, kwa sababu ni non-expected kind of result. Hatukuyatarajia hata kidogo aina hii ya matokeo, lakini hakuna namna kwenye football unapokea hata kile ambacho haukipendi. Sisi kama Simba tumeyapokea matokeo haya kwa maumivu makubwa, lakini tunaangalia yaliyo mbele yetu hivi sasa.
Sawa, hili limeshapita na limeshamalizika. Kilichopo mbele yetu nini ambacho kinafuata na ratiba nzima ya timu?
Kwa sasa kilicho mbele yetu ni kutazama mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union. Tunaweza tukanyooshiana vidole tunavyoweza kwenye mchezo huu, tunaweza tukashikana uchawi tunavyoweza kwenye mchezo huu, tunaweza tukafanya chochote katika mchezo huu, lakini hakuna kitakachotusaidia kwa sababu kilichopita kimepita. Tayari tumeshapoteza alama 3. Tukisema huyu hafai, huyu hajui, huyu kafanya hivi, bado haitoweza kufuta matokeo ambayo tumeyapata. Nini unafanya ni kuyapokea matokeo haya na kuangalia wapi kumekuwa na madhaifu kwa siku ya leo, wapi kumekuwa na mapungufu kwa siku ya leo, na kwenda kuyafanyia kazi katika michezo inayokuja. Mbele yetu tuna michezo mitatu ambayo iko karibuni. Tuna mchezo tarehe 9 dhidi ya Coast, nao ni mchezo mgumu kweli kweli. Coast wameimarika sana kwa siku za hivi karibuni kama ilivyokuwa kwa Tanzania Prisons. Prison alikuwa na suasua mwanzoni mwa msimu, lakini kwa sasa ameimarika na amekuwa bora zaidi, na wachezaji wake wengi viwango vyao vimepanda. Ndio maana mechi imekuwa ya tofauti sana hilo. Ndivyo hivyo hivyo kwa Coastal Union, amejitafuta mwanzoni mwa msimu na sasa ameshakaa sawa sawa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mechi ngumu nyingine dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo kuanza kujadili, kuanza kutafutana, kuanza kumtafuta aliyekosea hii leo haitoweza kutusaidia kwa namna yeyote ile. Kinachoweza kutusaidia ni mwalimu Benchikha na wasaidizi wake kurudi kwenye uwanja wa mazoezi na kung'amua kosa la mchezaji mmoja mmoja na kulifanyia kazi ili Mechi ya tarehe 9 dhidi ya Coastal Union twende tukiwa bora zaidi, tusifanye makosa ambayo tumeyafanya katika mchezo uliopita. Ni muhimu kupata matokeo katika mchezo dhidi ya Coastal Union pamoja na matokeo na michezo mingine ya hapa nyumbani dhidi ya Singida na Mashujaa. Tunafahamu matokeo ya leo yanaumiza sana. Hakuna shabiki wa Simba ambaye alitarajia wala kutegemea aina hii ya matokeo. Tuliingia uwanja wa Jamhuri tukiwa na confidence kubwa. Kama tumeweza kumpelekea moto Jwaneng mabao 6-0 kwenye Champions League, tunashindwaje kufanya hivyo kwenye ligi ya hapa nyumbani? Kwa hiyo matumaini yalikuwa makubwa sana kwa mashabiki wa Simba, lakini wamekutana na wasichokitarajia kwa maana ya kupoteza tena kwa magoli goli moja. Unaweza kusema amefunga goli moja lakini goli mbili maana yake ni kwamba mpinzani amekuwa bora kwa siku hiyo. Yote kwa yote, kwa sasa wanasimba tuku tunaendelea kuumia na kujilaumu, lakini tunaangalia zaidi mechi ya Coastal Union, tunapataje ushindi. Tukipoteza na Coast hali itakuwa mbaya zaidi. Sasa tusisubiri hali iwe mbaya zaidi, tugange yajayo, tuamke sasa, tuangalie ni kwa namna gani tunakwenda kupata ushindi katika mchezo unaofuata.
Tumewavunja watu wa Morogoro moyo na morali, lakini pia mashabiki, wanachama na wapenzi ambao wanatoka karibu na mkoa huu wa Morogoro tumewavunja, pengine watashindwa kutokea kwenye michezo ambayo inafuata, tutatumia kama uwanja huu wa nyumbani.
Kuumia pasina shaka wameumia, na kila mwana Simba ameumia kwa matokeo haya. Watu wa Morogoro watajiona wao watakuwa wameumia zaidi kwa sababu walikuwa na shauku ya kuiona Simba ya moto na walikuwa na matarajio na matumaini makubwa kwamba leo Simba ile ya hatari na kwenda kuiona mubashara kwa macho yangu, lakini imekuwa tofauti. Lazima watakuwa disappointed enough kuona kwamba sasa inakuwaje tena. Lakini niwaambie tu kwamba ndio matokeo ya mpira wa miguu. Kuna wakati unapata ya kukuumiza kama haya ambayo tumeyapata hii leo. Lakini wana Morogoro, kwanza tuwaombe radhi kwa hiki ambacho kimetokea, lakini tuwaendelee kuwaomba tena support yao na mchango wao na nguvu yao kuendelea kuisupport Simba yao. Simba hapa ndio nyumbani kwao na ni nyumbani kwa watu wa Morogoro, wao ndio wenyeji wa Simba hivi sasa. Kwa hiyo pamoja na matokeo ya leo, lakini tarehe 12 tuna mchezo mwingine dhidi ya Singida Fountain Gate. Tunaomba nguvu na support yao na muda wao kuja kuishangilia Simba yao. Ya leo yamewaumiza, lakini tugange yajayo. Tusiiache timu peke yake pasina mashabiki. Kwa lazima tuvae moyo migumu mashabiki wa Simba Morogoro na maeneo jirani, wale wote ambao wamekuja kutoka maeneo mbalimbali, nao tunawaomba vile vile waendelee kuisupport Simba yao. Sisi tunaamini bado ligi ni ndefu na nafasi ya kupigania ubingwa bado iko wazi. Huu ni mchezo wa 16 kati ya michezo 30 ambayo tunapaswa kucheza. Bado michezo 14 ambapo tuna nafasi ya kuendelea kupambana kushinda michezo hiyo, huku tukiangalia zaidi mustakabali wetu. Kwa hiyo mtu asije akawa amekufa moyo kabisa, sasa ndo nafasi bado ipo, na ili nafasi iwe hai ni lazima wanasimba tushikamane, lazima wanasimba tusimame imara kuendelea kuipigania Simba yetu.